Wengine ni moyo. Wakati mwingine sura ni zile zile tu kama wanadamu wengine. Wakati mwingine unaweza kuwa unasali kama watu wengine, lakini kinachokutofautisha wewe na watu wengine ni huo moyo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaanza kusoma kitabu cha Warumi, anza mstari wa kwanza. Soma.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe.
na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba
Kwa maana ninawashuhudia kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
wanajuhudi sana kwa ajili ya mambo ya Mungu,
lakini si katika maarifa.
lakini si katika maarifa.
Kwa maana
Wanajuhudi sana katika mambo ya Mungu, lakini hebu sema lakini, sema wanajuhudi sana katika mambo ya Mungu, sema lakini si katika maarifa.
Si katika maarifa.
Twende.
Kwa maana wakiwa hawajui
Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu
haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe,
na wanataka kuithibitisha haki yao wenyewe. Twende.
hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria,
Kristo ni mwisho wa sheria,
ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
ili kila aaminiye.
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
ya kuwa ni Bwana
ukasema ni Bwana, na ukaanza kuamini.
na kuamini moyoni mwako
Sikiliza, ukaanza kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu,
na ukasema alifufuliwa katika wafu.
utaokoka.
Mwangalie jirani yako, mwambie haki ya kuishi, haki ya kubarikiwa, mwambie haki ya kupendwa, mwambie haki ya kuheshimiwa, mwambie haki ya kutoa zaka, mwambie haki ya kutoa sadaka.
Haki ya kuishi, haki ya kupendwa, haki ya kuheshimiwa, haki ya kutoa, haki ya kutoa.
Kwa moyo, ni moyo tu ndio unapelekea hizo haki zote uzipate. Twende.
Mstari wa 10, kwa amini hata kupata haki na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Aha, ndio maana tunaongozwaga sala ya toba. Mtu anapiga magoti, unasema sema Bwana Yesu, anakiri, ukiri, changanya moyo, mambo yanakuwa mazuri.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bado hatujamaliza, endelea, endelea. So, Luka nenda mstari wa 17.
Amina. Mstari wa 17 neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Ndio. Imani haioti tu. Kwanza lazima usikie, masikio yasikie lugha fulani.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Aha. Kumbe tunaweza kusikia mambo mengi yasitupe imani, lakini unaweza kusikia neno la Kristo likakupa imani.
Amina.
Na ukipata imani, kwa sababu imani unaamini kupitia moyoni. Unajua, ngoja niwaambie ni siri. Mtu anaweza akawa ameamini ila hujui. Kwa sababu masuala ya imani ni masuala ya siri ndani ya moyo wake. Nje unaweza ukamwona mtu ni kama amini amini, lakini kumbe ndani, mwangalie jirani yako, mwambie nje anakataa, lakini ndani amekubali.
Nani anakubali?
Mfano, kuna mtu mmoja nilimwambia tusi ambalo ulisikia aliumi. Yaani kama alitukana huko afu kaja kusimuliwa alikuwa anakutukana aliumi kwa sababu alisikia. Kwa masuala ya imani ni check up ya ndani. Sisi kazi yetu ni kuongea. Kwa hiyo hata leo ninaongea kwa habari ya moyo wako unayemtegemea Mungu unafananeje. Kazi yako wewe ni kusikia na kupokea, alafu moyo wako ndio utajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo sio kitu kidogo.
Kabisa.
Unapozungumza masuala ya imani, wokovu ni moyo.
Amina.
Unapozungumza swala ya maisha ya imani ni moyo. Na ndio maana kitabu cha Mithali 4, tumeshahama Mithali 4.
Moyo wako kuliko yote uyalindayo,
Ongea ongea sasa kanisa, mbona mmenuna? Sema huku.
maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Napozungumza moyo ni ajenda. Leo kwenye imani ukikuta kuna watu mambo yamewashinda, usihangaike. Sisi tuliokoka ni wazuri sana wa kuomba na kumtegemea Mungu, lakini mioyo tulionayo inafananeje? Hebu mgonge jirani yako, mwambie wewe moyo ulionao wewe unakupeleka wapi? Ulivyo ulivyo na moyo huo. Mwambie hapo kama moyo uliko nako. Amesemeje?
Bwana Yesu asifiwe. Linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Tuna baba mwenye moyo, tuna baba mwenye nini?
Amina. Mwenye moyo.
Ila nashaka kama watoto wameiga.
Wachache sana baba.
Ili tuwe na TAG yenye nguvu mahali hapa Tanga Muheza, ni lazima kwanza tupate watu wenye mioyo inayofanana na watu wanaomtegemea Mungu. Huwezi kuishi kwenye hii dunia tunakuangalia ni kweli umeokoka, ni kweli unamtegemea Mungu, lakini tukikuangalia vile ulivyo moyo wako tunashindwa kutofautisha hivi Mungu aliyoko ndani yake ni wa aina gani. Tuna watu ambao wapo kanisani tunashindwa kuwatofautisha ni wapagani au wameokoka.
Kweli baba.
Hauwezi ukawa na moyo mdogo mtu unayesali kanisani. Hauwezi ukawa na moyo mdogo mtu ambaye unasema namtegemea Mungu, alafu wa mataifa akawa na moyo mgumu. Maana tunapozungumza moyo unafananaje? Anaposema linda moyo wako kuliko vitu vyote ni nini? Sikiliza, hatujajitenga tuliookoka, tunaishi dunia nyingine. Tunaishi dunia yenye makwazo, tunaishi dunia yenye changamoto, tunaishi dunia yenye wachawi, tunaishi kwenye dunia ya masengenyo. Lakini hata sisi tunataka kufanikiwa kama dunia inavyotaka kufanikiwa.
Sema tu
Kwa moyo unafananaje ndio unaamua imani yako. Maana kwa moyo mtu anaamini. Kuna lugha moja tunapenda kuitumia kwamba unajua ni ubinadamu. Sikiliza, kabla hujaokoka ulikuwa mwanadamu wa ovyo wa kawaida, kwa sababu hata vitu vidogo vidogo vingeweza kukuvuruga.
kabisa. Yes.
Mambo madogo madogo, unapokuwa hujaokoka unaweza ukanuna hata vitu vya kijinga.
Kabisa. Yes.
Unaposema nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake umeokolewa kichwa, umeokolewa kiuno, umeokolewa miguu, umeokolewa, unakuwa umeokoka. Hebu fanyeni. Wamefanyeni. Tunaweza kuwa tunacheka cheko ya uongo. Kabla hujaokoka unakuwa na tabia za kitoto. Ukishaokoka tunaanza kuona namna unavyoenda issue zako.
Kabisa.
Yaani wewe tujue umekuwa, wala hatuhitaji kutafuta daktari wa kukupima.
Yes. Hey.
Unapotumana hatuishi hapa. Kitoka hapa kila mtu anarudi kwenye kiota chake. Huko ndio kuna ngoma huko.
Na shida.
Hapo unaweza kuwa unacheza. Hapo unatudanganya. Lakini imani inatafsiriwa kwenye maisha ya kila siku. Ukilala ukiamka, ukilala ukiamka. Mwangalie jirani yako, hebu angalie. Mwambie wewe hiyo sura ya uongo. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Na kama nitabahatika kukukwaza, tunaondoka tu, hadi tunaondoka leo.
Unatuponya baba, unatuponya.
Kama kweli tunataka tukamate watu wa mataifa, kama kweli tunataka maisha yetu yawe shuhuda, ni lazima tuifanye dunia iwe chini, sisi tuwe juu. Sikiliza, ngoja, haiwezekani tuna wanawake kanisani waliookoka, mapenzi yanawatesa na watu wa mataifa mapenzi yanawatesa. Gonga na jirani yako, gonga na jirani yako, gonga, gonga na jirani yako.
Hey.
Mwambie sasa wa mataifa watakimbilia wapi?
Sasa mataifa atakimbilia wapi ndugu yangu?
Watakimbilia wapi? Kama kanisani tuna watu wa kununa nuna, hauwezi kulinda moyo wako ila unataka Mungu akubariki.
Sema baba, sema, sema. Eti.
Hauwezi. Hebu mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwangalie. Yaani wewe umeokoka, unasali, unasema nampenda Mungu kuliko chochote. Lakini kwa kanisani moyo wako hauna tofauti na mtoto mchanga. Sikiliza, Yesu alisema duniani mnayo dhiki, haina maana ukimtegemea Mungu mabaya hayapo.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tena ukiokoka ndio unakuwa umechokoza nyuki. Mwangalie jirani yako, mwambie sura yako sio hiyo wewe.
Sura yako sio hiyo wewe jamani.
Ili twende kwenye maono ya kanisa mahali hapa, ni lazima watu mioyo yao ifanane na imani.
Kabisa.
Yaani inawezekana uko hapa kweli umeokoka, au inawezekana unajifanya unamtegemea Mungu. Maana leo hapa tuna wageni pia, mnisamehe. Inawezekana kuna wageni tuko hapa tunamtegemea Mungu, lakini yaani neno tu ni kutegemea, ila moyo wenyewe. Maana hii dunia ina mambo, na haya mambo ya duniani, unaposema namtegemea Mungu, manake aliyeingia ndani alishinda ulimwengu.
Kabisa baba.
Maneno ya jirani yanakutesa.
Tusome
Mhubiri 7.
Mhubiri 7 mstari wa 10 nasema,
Siku ya kufanikiwa ufurahi,
siku ya kufanikiwa. Hata nikimuuliza mchungaji, hivi tunaomba ili tufeli? Jibu ni nini? Hivi tunaomba ili tufeli au tufanikiwe? Na tukifanikiwa tunalia au tunafurahi? Siku ya kufanikiwa ufurahi. Twende.
na siku ya mabaya ufikiri.
Amesema siku ya mabaya ulie. Amesema siku ya mabaya uombe. Tunaenda kuomba huku tumeumia. Sikiliza, chakula cha moyo ni kichwa. Kinachofanya moyo wako uwe dhaifu ni kichwa. Inawezekana mpaka leo akili yako inakusaliti, una uwezo mdogo wa kufikiri. Kwa hiyo hata ya kitoto akili yako inakwambia umia, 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 umia. Akili ikikataa, moyo uko salama. Bado hujanielewa, ngoja. Siku ya mabaya lia. Siku ya mabaya ufikiri. Wewe mabaya yakitokea hapo unafanyaje? Katika jina la Yesu ulisema sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia. Ila tukiangalia moyo unafanana. Mungu anaangalia kichwa, kiuno, moyo. Mungu akiangalia moyo wako anaona nini? Kwenda wazimu. Mchungaji, nikikukwaza naondoka. Hatuwezi kuwa na ajenda za kichwa hazina miguu madhabahuni, alafu Mungu akasema kwa sababu wewe umeokoka basi mwanangu fanikiwa. Wewe ufalme wa Mungu unatekwa na watu
Wenye nguvu,
unatekwa na watu wenye nini? Mwangalie jirani yako, mwambie kuna kigogo kinaenda kumalizia hapo. Malizia hapo kamstari. Malizia hapo kamstari.
Mungu ameifanya hiyo moja
Mungu amefanya njia moja ya mafanikio na njia ya mabaya.
kwenda sambamba na hiyo ya pili,
Sikiliza, hata mchungaji akiwasimulia amefikeje hapo? Mambo mawili. Macho yake yalikuwa yanaona mbele, lakini njia ambayo ilikuwa pembeni. Mungu hata ungeomba mabaya yaondoke, hamna maombi yanaweza kuondoa mabaya kwenye maisha yako, kwa sababu mabaya yapo ili wapatikane wenye nguvu. Sasa wewe mtoto wewe ambaye una tabia za utoto lakini huku nje ni mkubwa, yaani vile unavyoonekana, yaani unachokikiri ni tofauti na vile ulivyo. Unataka mafanikio lakini changamoto zinakushinda. Fanya hivi, mwambie utasikia kwenye bomba. Mungu sio shetani. Mungu amefanya hiyo moja iende sambamba na hiyo ya pili. Twende, malizia hapo kamstari.
ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake.
Mwangalie jirani yako, mwambie rafiki, kuna vitu vya msingi na vya lazima kwenye maisha yako. Akili na moyo vinatakiwa vishirikiane kupambana kwa ajili ile. Vichukulie ni vya kawaida. Ngoja nikwambie, ni vya kawaida. Kwa mtu wa Mungu kutukanwa ni kawaida. Kwa mtu wa Mungu changamoto ni kawaida. Yaani kuna issue tunataka kumwambia Mungu, Mungu anakuuliza kwani wewe ni nani? Inawezekana uko hapo una changamoto ya ndoa. Akili ikiona hiyo changamoto ni kubwa, umesha kuisha. Yaani kuna changamoto kwa mtu anayemtegemea Mungu ni za kawaida. Kama tu utakubali moyo wako ugeuze. Huko hapo unasali kama na naye ukitoka wifi umembeba pale kanisani. Kale kama kanajifanya kenyewe ndio kiongozi tu. Na siku zote wenye mioyo ya ovyo hawabarikiwagi. Kama kanisani hapa kuna wavivu, hawafanyi kazi kwa bidii, mjue mnakaribia kufa. Unafikiri natania? Yaani ili tuachane na hayo mambo ya dunia, fanya yako. Angalia ratiba ibada, njoo kanisani. Tena ni bora ushinde kanisani. Maana kwenye familia kuna waka moto, tumbo moja mmenuniana. Na wewe kununa na wewe unanuna. Yeye ananuna na wewe unanuna. Amechuna na wewe unachuna. Hapo unakuja kanisani unataka Mungu asikie. Mdogo wake ndio alikuzaa wewe. Lakini Mungu ambaye ana upendeleo. Kuwa uishi, kuwa ubarikiwe, kuwa uinuliwe. Kuwekeza vitu vitakavyokusaidia, sio vitakavyokuharibu. Fanya hiyo kichwa, Mungu aisaidie ipone. Isiwe
Biblia inasema, nitakufundisha na kuonyesha njia utakayoiendea,
Nitakufundisha, nitakuonyesha njia unaostahili kuiendea, nitakupa ushauri.
nitakushauri, jicho langu likikutazama.
Sikiliza, mimi sikuogopi kwamba ninakushauri huku nilikuwa naangalia. Ninakushauri macho yakiwa makavu kabisa. Hebu niangalie, niangalie. Yeye ninakushauri huku nikikutazama. Sema amen. Haleluya.
Nyumbu.
Mwangalie jirani yako. Mwambie usiwe farasi kama nyumbu. Nyosha mkono kama unafahamu. Ni nini wale? Wanaendaga mbele yetu. Mezao yana yaani anaona mwenzake analiwa, yeye kupotelea mbali, ni mbele tu. Farasi yeye ni wa yaani farasi yeye kwa sababu anaendeshwa, kwa hiyo hata shimoni ataenda. Wapi ulipo? Wapi unakwenda? Ni lazima uangalie maisha yako. Hivi ninaishi sahihi kweli au ninajidanganya? Kuna wengine waga mnajidanganya, mnajiaminiki. Mtu anajiamini kabisa nina Mungu, kumbe hata Mungu mwenyewe hata sura yake haijui. Imefika kipindi Mungu anaongea tusiwe kama hata nyumbu. Maana nyumbu anachokijua ni kwendaga mbele tu. Utaona unavuka Masai Mara pale wanakufa, lakini mtu haogopi, ni kwendaga tu. Mimi ninakushauri mwana wa Mungu, ya dunia yako sana, lakini kabla hujaanza kutafakari mwisho, ule mwisho ujaje, mwisho wa maisha yako ni kifo, ambalo wakati mwingine tunajisahau. Unajikuta muda mwingi unapoteza muda kwenye mambo ya kijinga, unaumizwa na vitu vya kipumbavu, mambo ya msingi hauyashughulikii. Unajikuta kwenye maisha yako unahangaikia vitu ambavyo havitaacha kitu kwa watoto wako wala havitaacha faida kwenye imani. Unajikuta moyo wako unahangaishwa na mambo ya kipumbavu ya kijinga, na huku unasema unamtegemea Mungu. Alafu ukijua kwamba labda una miaka mingi ya kuishi. Zamani watu walikuwa wanaishi miaka 1800, siku hizi unashangaa miaka 40 mtu kaondoka, 50 mtu kaenda. Kitakachokufanya uanze kuukomboa wakati, jua ndugu yangu, siku ya kwanza ya mwisho ni kifo chako. Anayejua kwamba kuna siku atakufa, huwaga anaepuka kufanya mambo ya kipuuzi. Uko kanisani umeokoka, lakini uwezo wa kuomba kumrushia demu hela unao kabisa, na unajifanya umeokoka uko kanisani kabisa, na nguvu hiyo unayo, lakini hela kumrushia hata mama anunue kitenge. Fanya hivi, fanya hivi, mbona hatutaki kuambiwa na ukweli? Mabaya inatokana na vile unavyopotezea mambo ya msingi. Huko kanisani unaona umemficha kweli mtu. Ongea jirani. Vijana safi. Wamama we. Na nyie mnatushindaga kila mahali, mko wengi. Mungu atusaidie kuomboa wakati msingi. Tudili na mambo ya faida katika imani na kwenye mambo ya kiuchumi. Tuachane na mambo ambayo hayana faida. Una changamoto, ufunze moyo wako kustahimili. Una changamoto, hiyo changamoto usikatae, ni ya kwako. Na usiseme wewe ni wa kwanza, hapana. Kuna changamoto nyingine unaweza ukazimalizia kichwani tu. Wamama, ni ushauri tu. Nyie mnayetumia maarifa ya watu wa mataifa kuendesha ndoa zenu, Mungu awasaidie. Tusimame kwenye wajibu wetu. Hasira hazitatusaidia, maneno hayatatusaidia, vijembe havitatusaidia. Rudi kwenye Biblia, mtii mwanaume katika mambo yote, hata kama yako ya ovyo, kwa sababu utakuwa na uwezo wa kustahimili na busara Mungu atakuwa amekupa. Kizuri ni kile kilichobadilishwa kwa nguvu. Tusimame tumshukuru Mungu.